Girl. Mimi ndiye chief whip bunge la wananchi Jacaranda. Mimi ni mzaliwa wa Homa Bay County, pale eneo bunge la Kasipul, mahali ambapo wali assassinate yule mbunge. Sasa mimi sina mengi la kusema kwa sababu mimi ndiye chief whip. Nikishachukua direction niseme ya kwamba hii ndio direction tunachukua, niko na watu wangu ambao watatia mkazo zaidi. Bila kusema mingi, mimi nasema hivi, mimi ni mtu wa two term. Sababu gani? Sababu gani? Hawa watu wa one term hawana mpango. Juzi rais aliita watu kuempower watu pale State House. Wale watu ambao wanasema one term kama songa songa, kwa sababu hawana mpango, walijikuta huko, na wakienda huko ndio wakaanza kulia, hawakupewa pikipiki kwa sababu hawakuwa na mpango, hawakuwa na group. Kwa hivyo nyinyi, hiyo mpango yenu, nyinyi hamna mpango, mtaendelea kuwa hivyo mpaka 2027. Hawa watu wanasema ya kwamba ati sisi hatuna numbers, sisi hatupigi kura, na kama tuna numbers na hatupigi kura, mnalia nini? Simsherekee ya kwamba mmeshashinda, simsherekee kwa sababu sisi hatuna numbers. Mimi ninawaambia hivi, ifike 2027 mngoje muone vile tutatiririka tukipiga kura tukisema two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term mpaka Ruto arudi State House, kwa sababu hawa watu wanasema ya kwamba Ruto aende nyumbani, lakini hawa watu walituwekea mtego, wakatuambia ya kwamba sisi, kwa sababu jina yako inaanza na Wanyama, jina yako ni Wafula, jina yako ni Onyango, jina yako ni Otieno, ati wewe hufai kuingia kwa serikali kwa sababu hii serikali ni ya shareholding. Lakini saa hii vile Ruto aliona ya kwamba sisi ni macousins wake, akatuweka kwa serikali sisi zote. Sasa saa hii pesa inalala Homa Bay, bunduki inalala Homa Bay, sitima inalala Homa Bay. Sasa hatuwezi tukawachagulia chairman wa IEBC yule Mturukana ati anakuja kuwatangaza nyinyi. Sasa sisi tumechagua chairman wetu, akitangaza wewe toka kwa barabara, wewe utajionea. Asante sana.